Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
RAYVANNY ameweka wazi ama amezungumzia kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea, lakini pia kuhusiana na vitu ambavyo vilishakwisha kutokea. Harmonize amekuwa mentioned sana ama amemtaja sana Harmonize kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vinaendelea, lakini na vile ambavyo vilishakwisha kutokea. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza, lakini pia WCB na wenyewe wametajwa na RAYVANNY ameweka wazi kuhusiana na mahusiano yake na WCB ama kwa namna ambavyo anaishi WCB na baadhi ya vitu ambavyo pia vinafanyika kutokea kwenye timu yake ama kwa timu yake kwa ujumla. Na mwenyewe anasema kwamba sio kwamba akiondoka WCB ndo atakuwa bora zaidi, ama anaweza akaondoka WCB na akawa bora pia. Kwa hiyo vyote vinawezekana na vingine vingi ambavyo nitakumegea kwa ufupi kulingana na vile ambavyo imekuwa ama kulingana na vile ambavyo amevizungumza mtu mzima Vanny Boy, namzungumzia RAYVANNY. Jiweke karibu na watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Bonyeza subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare pia na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukiweza kufahamu what's going on, what's trending, na utakuwa mtu ambaye hupitwi na jambo, gossip, entertainment, fashion na vingine vingi ambavyo vinakuwa vinafanyika vinakufikia hapa kupitia Home of Entertainment, na izungumzia Dundee TV. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point. RAYVANNY ametrend ama amekuwa topic baada ya interview ambayo ameifanya na kuweza kufunguka baadhi ya vitu ambavyo sijawahi kumsikia akivizungumza, lakini havijawahi kusikika sehemu nyingine yoyote, lakini kwa mara ya kwanza RAYVANNY ameviweka wazi ama amezungumza kuhusiana na hivyo vitu. Ni vingi, lakini kwenye hivyo vingi nitakueleza baadhi ya vikubwa ama baadhi ambavyo ni vya msingi zaidi alivyoweza kuvizungumza RAYVANNY. Amezungumzia kwanza kuhusiana na ukaribu wake yeye pamoja na Konde Boy, namzungumzia Harmonize ambaye tunafahamu wote kwamba siku hizi anafanya kazi zake mwenyewe, maana alishaondoka WCB na walikuwa family ama walikuwa ni watu ambao walikuwa karibu wakati wote ambao walikuwa wakifanya kazi chini ya lebo moja ama sehemu moja ambayo walikuwa wanafanya kazi, lakini baadaye ndio hivyo ikija ikatokea mambo mengine ambayo yalitokea, Harmonize aka terminate contract na akatangaza rasmi kuweza kuondoka WCB. Na Sallam SK ndiye ambaye alianza kwanza kuizungumzia hiyo issue baada ya fununu ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Harmonize anaondoka WCB, lakini baadaye kabla yeye Harmonize hajaweka wazi, Sallam SK alifanya interview na kuweka wazi kuhusiana na Harmonize. Kwa hiyo stories zikawa zimeishia hapo na rasmi ikawa sasa Harmonize sio msanii wa WCB na wakabaki wengine ambao wanaendelea sasa hivi akiwemo RAYVANNY ama mmoja wao ni RAYVANNY. Amezungumzia pia kuhusiana na collab ambayo ilikuwa itoke ama waliwahi kufanya yeye pamoja na Harmonize, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba kazi haikutoka baada ya Harmonize kuamua kutumia baadhi ya lines ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye hiyo kazi yao ya pamoja na kuweza kuziweka kwenye kazi yake nyingine. Kwa hiyo manake ni kwamba automatic hiyo collab ikawa wameiua hivi ama ikawa imekufa. Kwa hiyo hakuna tena hiyo ama hakukuwa na mpango tena sasa wa kuweza kuitoa hiyo kazi, kwa sababu tayari mashairi yalikuwa yameshatumika kwenye wimbo mwingine. Lakini kikubwa sasa ambacho RAYVANNY amekizungumzia ni kuhusiana na beef ama kutokuwepo kwa maelewano fulani hivi ambacho ndo kinaonekana zaidi kwa pande zote mbili. Amezungumzia zaidi kwa Wasafi, amezungumza zaidi pia kwa mtu mzima Harmonize na namna ambavyo sasa hivi wanaishi. Mwenyewe anasema kwamba ni maisha ambayo Yeye hayapendi wala hafurahishwi na maisha hayo na namna ambavyo mambo yamekuwa yakienda, si kwa Harmonize wala si kwa WCB. Na kikubwa ama kinachopelekea ama kilichomfanya Rayvanny kuweza kuzungumza hivyo ni kuhusiana na baadhi ya vijembe ambavyo vimekuwa vikitembea sasa kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu vile ambavyo imekuwa na ushindani ambao Rayvanny anaona kwamba kama hauna maana hivi, kwa sababu kama ni watu ambao walishawahi kufanya kazi pamoja, kwa hiyo hakuna haja ya kuwepo kwa ushindani wala hakuna haja ya kuwepo kwa vijembe, kuwekeana vijembe, kusemana kwenye mitandao ya kijamii na vingine vingi vingi ambavyo vimekuwa vikionekana ama vimekuwa vikifanyika. Kwa hiyo hicho ni kimojawapo kwamba hafurahishwi na yeyote yule, awe ni Harmonize ama uwe ni uongozi wa WCB. Harmonize anatakiwa kuendelea kufanya kazi zake, anasema Rayvanny ama amezungumza hivyo na kuachana na hivyo vitu, lakini pia uongozi wa WCB pia na wenyewe wanatakiwa kuweza kuendelea na vitu vyao na kuweza kuachana na vijembe ambavyo vimekuwa vikitembea kwenye mitandao ya Instagram. Na Rayvanny amesema kwamba anashangazwa sana na namna ambavyo Harmonize amekuwa, maanake kwa kifupi ni mtu ambaye amebadilika kwa sasa hivi kwa baadhi ya vitu ambavyo anavifanya. Na Rayvanny amesimulia kwa namna ambavyo aliwahi kuumizwa na kauli ambayo aliiandika Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na amezungumza, ilikuwa ni wakati alivyoenda kufanya ile show ya Coming Home, na ikumbuke ilikuwa ni Mbeya, ndo wakati alivyoenda kufanya ile show, na ile show ilifanyika bure. Harmonize alikuja akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba akaposti sasa clip kwa sababu same time same day na yeye alikuwa anafanya show yake. Kwa hiyo alikuja akaposti kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram ama kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno fulani hivi ambayo inaonekana alimuumiza Rayvanny baada ya kuonyesha kwamba kama alichokifanya Mbeya hakikuwa kitu, na aliandika kitu kama hii ni show sio mkutano wa hadhara. Kwa hiyo maneno yale ambayo Rayvanny anasema kwamba aliweza kumuumiza sana, na baadaye kama na yeye ilibidi amjibu fulani hivi, lakini baada ya kumjibu baadaye Harmonize alikuja kujaribu kumcheki Rayvanny, lakini mudi aliyokuwa nayo hakuweza kupokea simu yake ama hakuweza kuweza kuzungumza. Lakini Rayvanny amezungumzia kuhusiana na mahusiano yao, licha ya kwamba walikuwa wote karibu WCB ama walikuwa wanafanya kazi chini ya lebo moja ambayo Rayvanny bado yuko mpaka sasa hivi. Anasema kwamba mahusiano yao hayakuwa ya kivile, ni watu tu ambao walikuwa wakiishi kawaida, lakini hakukuwa na mahusiano kivile. Lakini wakati fulani walikuwa wakiongea kwa muda mrefu zaidi, lakini ilifika muda sasa ilibidi mawasiliano ya katika ama mawasiliano yalikatika, lakini pia asingeweza kuendelea kufanya mawasiliano kwa sababu yeye angeonekana ni snitch sasa, kwa sababu uongozi ulikuwa unaonekana kama kuweka ngumu hivi kwa Harmonize, ambaye pia mara kadhaa inatajwa kwamba alikuwa akienda ku apologize na nini kama anataka kurudi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mahusiano yake na Harmonize ilibidi wapunguze sasa na kusepo na mawasiliano kama kipindi cha nyuma, kwa sababu ya kuhofia hicho ambacho kilikuwa kina zungumzwa chini ya uongozi pamoja na Harmonize ambaye pia alikuwa akifanya kazi pale ama alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa chini ya lebo ya WCB. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hapendezewi na vitu ambavyo vinaendelea na hataki wala haoni haja ya kuwepo na masuala ya ushindani, yani kushindanishana kwamba kati ya Harmonize na Diamond Platnumz kwamba nani ni bora ama yupi ni mkali zaidi kuliko mwenzake. Hivyo ni vitu ambavyo havimpendezi, na huu ni kama ushauri kwenda kwa Harmonize. Anasema unaweza kuwa zaidi ya Diamond Platnumz, yani usitamani kuweza kuishia labda level ambayo Diamond Platnumz yupo, unaweza kwenda level ya zaidi ambayo Diamond Platnumz amefika na ukampita. Kwa hiyo huu ni kama ushauri kwenda kwa Harmonize ambaye na Rayvanny kwa sasa hivi kidogo mawasiliano yamepungua, sio kama zamani ama wakati ambao walikuwa chini ya WCB, maana wakati Harmonize yuko pia WCB. Kwa hiyo ni ujumbe ambao pia Harmonize anaweza kufanyia kazi akiona kama itakuwa inafaa ama vipi, kazi itakuwa ni kwake. Lakini hivyo ni baadhi ya vile ambavyo amevizungumza RAYVANNY kuhusiana na Harmonize na kuhusiana na masuala ya Harmonize kubadilika, lakini kuhusiana na masuala mazima ya uongozi mzima wa WCB. Baadhi ya watu wanasema amezungumza vitu ambavyo havijawahi kuzungumzwa ama vitu ambavyo vimekuwa kama deep hivi, na watu wengine pia walikuwa wafahamu kuhusiana na hilo. Lakini mwanangu Kevin anasema kwamba amezungumza vitu ambavyo hakutakiwa kuvizungumzia pia, kwa sababu ni vingine vinahusu masuala ya uongozi. Kwa hiyo kama ameenda nje hivi, japokuwa mwenyewe anasema kwamba hata kama ataondoka kesho WCB, anaamini kwamba bado vile ambavyo wanavifanya WCB ataenda kuvifanya nje ya pale. Mtazamo wako ni upi? Ushauri ambao pia ameutoa Vanny Boy kwenda kwa mtu mzima Harmonize? Drop comment then nitapitia kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zinakuwa kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click tu subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinafikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa pia kuweza kushare rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu vyote ambavyo vinaendelea.